So kuna story fulani ya Elsa Majimbo ile inakaa imekunice, you guy, eh?
Yeah, kuna Elsa Majimbo, si unajua anakuanga demu wa power, you guy.
Yeah.
Yeah.
But I hope unajua ni mtoi.
Eh?
Like you're old enough to be her dad.
Eh. Yeah, ni mtoi you guy, lakini unajua vako zake unibamba tu.
Oh, okay.
So just the entertainment, unajua naangalia angalia watu wachomi picha. Yeah, achomagi sana.
Yeah.
Siwezi mcompare na mademeji yake wengi hapa Kenya.
Oh, okay. But unajua pia kitu moja ni waga hataki story yetu. Alisema sisi kama Wakenya alitu disown. I think siku hizi yuko na two homes.
Ah.
Number one home yake I think siku hizi ni masai za US, anaishi huko ma California. Alafu apart from that, of course, ikikam to Africa ni South Africa. Kwa sisi ile time tulimtolea za ovyo, South Africa walimuembrace.
Eh, eh.
Unajua? Kunakumbuka siku za kwanza akitokea akidishi zile chips zake na tule tu shades, mko mnaongea, mko mna throw shade at her.
Eh. Eh. You guy, shade ilitupwa mpaka kwa mweusi, you guy. Hakuna mchezo, eh.
Yeah.
But si unajua Wakenya waga kuna vile wamezoea entertainment. Wacha niseme hivyo, especially comedy.
Yeah.
Comedy mimi najuanga Kilami kuna vile bado hakajashika vile kanafaa. Unajua ni Kilami, si unaelewa tu.
Yeah.
Bado tuko stuck kwa hii yetu.
But nini kila siku hizi unajua kuna raia imeanza kushika nao sasa watu wa stand up, stand up. So I think yeye, I don't know, siwezi sema hata ilikuwa juu ya Kilami. Nikiangalia I think ilikuwa ni juu maybe wasee walikuwa na feel ni simple sana. The fact alikuwa na dishi tu nini ni crisps. US wanazitanga chips. Alikuwa na kula crisps alafu anacheka. So kuna raya zilikuwa zina feel ni kama we can do this. Alafu sasa shida ni vile alianza kudu hivo, akaanza ku trend, akaanza ku like ese walimpenda sana, unajua.
I see, yeah.
So after ese ampende, I think raya za kawaida zikashindwa like si pia mimi naweza kula crisps na nicheke, kwani mbona huu msichana amefika mbali hivi? So nachiki wase wakionaga unafanya kitu wana feel wanaweza do, kuna vile wanaenda paja kunuki, unajua.
Yeah.
Yeah, so in the process akaenda pametu disown. Kuna hata interview yake nilicheki alifanya na Mwarabu fulani hapo, akabakia alitutoka mbaya. Alikuwa anasema mpaka vile tuko na kitu inaitwa colorism. You guys unajua colorism?
Colorism si ni ile rangi ya ngozi. Ni kaa racism kimpango.
Yeah. Basa yeah.
But sasa hii ni yetu sasa.
Wenyewe kwa wenyewe. Ushai find colorism hapa Kenya?
Zi, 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 zi.
Na ushaisikia hata kwanza uanze kufuatilia story yake, ushaisikia mtu yote amesema ati odem ni mdark skin?
Eh? Eh? Zi, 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 zi. Si ni selection yetu, you guy.
Yeah.
Si mademu wa Kenya wanakaa hivyo. Kwani hajielewi nini? Sio ni rangi ya Wakenya jo, you guy.
Alituchomeaga hivyo jo, alisema
Hata ma light skin ni wachache sana. Kenya iko na ma light skin wachache sana.
yeah. So alituchomea akasema sisi ni macolorists. Yeah, but sasa nini imekubamba juu yake?
Ah, nilicheki juzi kwa mtandao akisema kuna raya inamfuata. Wewe unasema mi naweza kuwa budake, lakini kuna raya. Zina, because hii raya iko na G-Wagon, you guy.
Yeah.
Sasa hiyo ndai, you guy, ni mwisho wa mawazo hivi. Eh? Hiyo sita kudanganya, you guy.
Yeah.
Hiyo ukiwa nayo ukatii. Unaenda tu kwa club unaipaka hapo nje.
Yeah.
Unajiulizisha direction, you guy. That's it.
Yeah, alafu unajua uzajichocha hata kwa phone yako kawe ni dude of nari, kuna ile app ya kuistart.
Eh? Eh. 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 Eh.
So kwa pale unajifanyisha like, you know, like my eyes don't work like they used to, let me see if I can start my car. Unaianzisha jo ukiwa ndani ya club, ushaianzisha ikiwa kwa parking lot.
Eh, eh. Eh. So hii raya imekuwa ikimfuata. Imekuwa ikimfuata mbaya sana mpaka sasa imefika mahali Elsa Majimbo anahofia. Anaona.
So imekuwa ikimfuata wapi? 'Cause najuaga yeye huwaga anaishi hizo countries tatu.
Ah. Ah.
So kuna time anakuaga Dubai, kuna time iko South Africa na kuna time iko USA. Anafuatwa wapi?
I think hii raya inamfuata tu everywhere. Juu ni raya iko na do.
Na hii G-Wagon kwani inapanda ndege pia?
Zi, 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 zi. Labda sasa Majunde anatumia hiyo G-Wagon. Lakini unajua dem kwa unamstalk atajua jo, you guy.
Uarabuni ama hapa Kenya?
Ah, zi, zi.
Anafuatwa wapi? Hiyo ni kitu nataka kuunderstand.
Huko majuu.
Majuu sasa US. US unapata kitu inaitwa restraining order. You guys unajuaga restraining order?
Naijua si ni ile kuzuia.
Yeah, rahisi kuja within 300 feet of me. Yeah. Yeah, you guys unaweza chukulia hata ka unaweza chukulia nini wako inaitwa nini hizo?
Unaweza chukulia karao, you guy.
Yeah, zi.
Unaweza enda tu seme mi polisi wananisumbua. Huwezi chukulia karao?
Ah, zi, zi, zi.
Eh.
Lazima uchukulie tu raya za kawaida.
Eh? Eh.
Yeah, but unaweza chukulia Maybe kuna raya fulani kama ile raya ikuwe na kubuli.
Eh.
Yeah, you guys, ile siku raya ikuwa nasema ikuwe inawanyang'anya dishi mkienda kubai akina vitambi za nini, unaweza ichukulia restraining order Within 300 feet of me.
Yeah. Eh. Aha.
So ukiona jo mnapitana kule, buda ni aje, restraining order, unaona, social distancing, keep distance.
Eh. Eh. Ah, Kenya lakini iko, lakini Kenya si Kenya iko, ha?
Zizi Kenya I don't think kuna restraining order.
Ha?
Naweza taka kujua 'cause ni kitu ya US, si kitu ya Brito.
Ah.
Ingekuwa kitu ya Brito tungekuwa nayo.
Oh, juu ingekuwa ya Kenya ingeshika mbaya. Badala ya raia kusue watu vile watu wanasue watu, unaweka tu hiyo restraining order.
Yeah.
Because siku hizi wasanii wanasue, wasanii wanasue left, right and center.
You get, lakini najua na Azizi, 'cause si watu wanasuiana online, you guys.
Hujasuiwa you guy. Ina eh.
So restraining order utekea mtu online, hiyo si ni kumblock, you guys. Hiyo ndio restraining order ya yeah, you guys.
Mm. Si ndio? Eh? Eh?
Restraining order online nakonga block.
You guy, unaenda tu kwa karao. Unasema Mwafrika asinitaje tena.
Yeah.
Yeah, eh?
Si nakutaja with public, juu ya public interest.
Eh? Eh.
Lakini wacha to go back to history ya Elsa.
Yeah.
Wokiona G-Wagon unaweza stalk them.
Hiyo haiwezekani. Haiwezekani you guy. Hata nikiwa na Probox. Wacha tuanzie tu chini you guy.
Yeah.
As long as uko na gari yoyote. Hii inamaanisha uko juu ya wanaume wengine wengi sana raya.
Yeah.
Inamaanisha hata kama uko na ka Probox, unapata tu kuna wale madem, unajua wale wa kutoka Meru, oh ni aje, are you single? As in watakamu tu you guy.
Yeah.
Watakamu. So G-Wagon ndio kama mwisho wa mawazo.
At every level.
Hata madem wale wako hata juu ya Elsa wanaweza kam.
Yeah. G-Wagon, you getting ile ni mwisho wa mawazo. Alafu unajua mademu ipenda.
Ah.
Mademu wanaipendaga sana. Hata unapataga ati like even the rich wives worldwide mostly waendeshaga G-Wagon. So ile ni gari ya kuattract mademu. Unaonyesha demu unamwambia like, we ukikuja kuishi kwangu utakuwa ukiendesha hii gari ukienda supermarket. Yeah? Ile tu on a random day.
Eh.
So si understand kwa nini ana nini. Alafu we ndio ulifuatilia story. Alisema asha report to the police ama ame report to social media.
Zi ni kusema tu kuna raia namfuata. Si unajua ni dem. Si unajua mademu notice vitu kama hizo.
Hajapiga picha ya hiyo raya.
Azizi zizi. Ah, ni kusema tu.
Hey, you guy.
Unajua dem akikuona mara kama mbili, mademu waga sensitive sana you guy.
Yeah.
Hata mnaweza kutana kwa club mara tatu afikiri unamfuata. Labda wewe ulitokea tu club Ngong Road and then ukatokea West ukampata bahati mbaya and then mpaka tao.
Yeah.
You guy ukienda online, Mwafrika is talking me.
Yeah, za kwa hivyo.
Eh.
Unapata jo na trend jo. Uko pale unajitetea it's a coincidence.
Eh.
Alafu sasa shida ni nini?
Eh.
Useme it's a coincidence na wewe waga zile raya za moto zile kwa online ushaandikaga there is nothing like a coincidence.
Eh.
Ushaonaga hizo?
Eh, najua.
Hizo raya waandikaga hizo jo.
Hizi ma quotes.
Yeah, so anasema anafuatwa. So mi hiyo ndio kitu naweza uliza. Has she reported to the police? We hujui?
Azizi, sijui, acha nikuangalie, acha nikuangalie.
Ametake a number plate ya hii gari.
Acha nikuangalilie you guy.
Kwa siku hizi tuko kwa era ya you guy huwezi experiment na watu. Number one, ukifikiria tu raya inakufuata, piga picha ya gari, si ndio? Piga picha ya number plate. Eh?
Yeah.
Ziseti, alafu sasa enda kwa hiyo raya ukiwa live, uliza like, do you have a problem?
Online.
Nacheki.
You guy na ukinyang'anywa simu you guy.
Msee akona G-Wagon hawezi kunyang'anya simu. Hata akivunja atanunua mpya.
Najaribu kwenda kwa hiyo story you guy.
Naweke namba yake. Yeah, hiyo story ya nani ya Elsa sijui kwa nini. Mi naona iko na too many holes in it. Hainimake sense. Okay, sawa, wacha tuseme haka kamsee kaji wako ni kamemnoki. Kwani aje report na iko country gani? Because unless ni Kenya, Kenya maybe unaweza get away na ujinga zingine, but na feel country kama US, kule like alafu ule dem anajua na maceleb kibao.
Manze niliona mpaka Steve Harvey alimshow anaweza tokea kwa keja yake. Unajua Steve Harvey akishakushow unaweza tokea kejani.
Yeah.
You guy unajua ile si raha ya kawaida.
Yeah.
Eh.
Ukienda kwa Steve Harvey unaweza do?
Eh? Ah, you guy.
Apart from lasagna, you guy.
Eh?
Apart from lasagna, that's too low. You guys like kusikia nitakula lasagna zi.
Unajua hiyo keja, niko sure kabisa hii ni raha yenye. First of all, inaweza kuwa iko na gym kwa hao. Iko na swimo kwa hao.
Yeah.
Iko na vitu kama masauna you guy. Hizo vitu zote. Naweza test zote.
You guy.
Oh, okay.
From morning till evening.
Na aujuage mtoi yake anaitwa Lori Harvey?
Eh? Eh? Eh.
Najua mtoi.
Azizi, simjui.
Kuna mtoi wake jua anaitwa Lori Harvey, jua anapenda twakmakende.
Mm. Mm.
Waga kiachana ira ya sharukia ingine jo.
Oh, lakini najua anakuanga na tutoi tudemdem lakini situjui. Mm.
Akwaga na kengine hapo naitwa Lori Harvey jo.
Mm. Mm.
Kasha twakmakende ya nani P Diddy.
Eh. Eh.
Alafu apart from Puff Daddy, unajua msaitwa Michael B Jordan, msa wa Creed, alikuwa na huyo.
Yeah, namjua. Eh. Eh.
Alafu kuna hii series siku hizi inaitwa, series ilikuwa inaitwa nini hicho? Kuna series fulani ilikuwa inaitwa Snowfall. Unajua Snowfall?
Mm. Azizi.
Yeah, kuna raya fulani inaitwa ni Michael Idris.
Mm. Mm. Mm.
I mean, something Idris.
Mm.
Pia alikuwa jo amerukia jo.
Eh, kana wachagua you guy.
Kana wachagua jo.
Anachagua masuperstar.
Ni msee gani? Damien Idris.
Eh.
Yeah, jo, mse fulani hapo anaitwa something Idris, hiyo jina ingine.
Eh. Mm. Mm.
Mse pia wa Brito.
Mm.
Yeah, I think ndo wako na yeye saa hizi. So waga achelewi.
Mhm.
So unajua lazima uzaenda hapo jo jiweke kwa line.
Mm.
Uko zi unamwambia
Ah, you guys siwezi. Mali P Diddy yuko, Michael B. Jordan. You guy na haina haja ni ajiaibishe mbele ya watu you guy.
you guys maybe huu ni dem sa unacheki P Diddy ako na domop kushinda Michael B Jordan, si ndio?
Eh? Mm. Mm. Eh.
Michael B Jordan nafikiria ako na domop kushinda huu mse mwingine Damien Idris.
Mm. Mm.
So inamaanisha the next sasa she's going lower. Unamwambia tu niko hapa, alafu unamwambia Africa jo, twende Africa.
You guy, kabla anifikie jo itateka. Kabla anifikie jo juu kama unapiga hesabu ya loa, then mpaka raya kaa kina Moses Kuria mi niko chini yao you guy.
Lakini unajua pale sasa. Uliza, you want to date an African politician? Ai, naambia that's bado unajua mtu uchoma.
Eh.
Unajua vile au juaga Kenya kila kitu ni blood.
Mm. Mm.
Naambia that's blood money.
Mm.